Okay.
All right.
Alright. Habari zako binafsi?
Nzuri kabisa.
Yeah, ni jioni fulani hivi ya 6 kwenye Oktoba 2025. Mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana. Bado siku zinazidi kuyoyoma tu yani. Sasa hivi zitakuwa zimebaki 80 na au 90 na.
Imebaki chache.
Imebaki chache sana.
Yaani kiufupi hamna siku.
Mwaka 2026 huu hapa.
Bye bye. Bye bye 2025.
Mungu ajalie, Mungu ajalie.
Mungu ajalie kwa kweli.
Yes.
Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Yes, ma'am.
Yeah, targets ni kubwa kubwa.
Lakini hata kama hujatimiza vile vitu ambavyo ulikuwa unavitaka kwa 2025, usijilaumu. You never know, anything can happen. Inaweza ka happen hapo before hata November au November katikati.
Lakini pia vinaweza visitokee vile vile.
Inaweza visitokee pia.
Kwa yani nafsi yako, moyo wako, akili jitahidi kupokea kwa heshima matokeo yoyote yale.
Ni kweli. Unakumbuka yule bilionea Saniniu Laizer ambaye alipata mawe ya bilioni ngapi? Ilikuwa 7 ile kipindi kile.
Bilioni 7 of course. Hapo ingekuwa video ingekuwaje sijui.
Ingekuwa video.
Bilioni 7 za fasta fasta.
Niliwahi kumwambia mwanangu mimi ikiingia dola 300,000 tu au 200,000.
Kazi ya ufanyi.
Nitakuja kuongea kwanza kidogo na bosi wangu, hebu kwanza nikapumzike kwanza wiki mbili.
Let me relax a little.
Utakuja utaniandikia tu message mwambie bro.
Kwa heshima.
Naomba kwanza nipumzike, alafu nitajua cha kufanya.
Kakaangu mimi sina shida na kufanya kazi na kwako, lakini kwa sasa akili yangu haiko kufanyia kazi. Naomba niende.
Kuna
Au ungeni surprise tu sema bana blaza, vipi? Hivi una shida gani yani unahitaji hela kiasi gani hapo ulipo? Ningeshtuka kwanza.
Hiyo nzuri hiyo. Yaani hata hiyo wewe unatoa pumziko, wewe ndio utampa pumziko.
Na ambacho niliwahi kukifikiria, of course, zimekuja za ghafla.
Asante kwa pumziko.
Vani fulani la ofisi, hebu ili litusaidie kwanza hapo.
Ah, blessings, blessings.
Ni nzuri na nimepokea.
Kama yani kumbe kuna wafanyakazi wana mioyo ya hivi.
Japokuwa wanasema kabisa.
Sijui mimi nitaupata lini. Twende kazi.
Japokuwa kwenye pesa.
Lolote linatokea.
Kwenye pesa waga mipango inabadilika.
Of course.
Yaani vile ambavyo unaweza kuwa unavisema kabla hujapata na ukipata inaweza kuwa tofauti.
Na ukipata tofauti.
Kwa mfano unaweza kusema nikipata mshahara mwezi huu labda ya shida fulani ya mama ile nimalize, au labda huyu mama mwenye nyumba huyu nimalizane naye.
Naimaliza. Hela inakumaliza wewe.
Afu mpunga ukija unasema lakini anaweza akasubiri tu.
Yeah.
Hela na hiyo.
Alafu ukaenda kufanyia kitu cha kawaida sana. Hela ina tabia ya kukumaliza wewe. Kwa hiyo inabidi wewe umekaa vizuri sana.
Au hata usifanye chochote.
Yeah, of course. Akili yako imejipanga na nini, na ndio maana tunaambiwa hela nzuri ni ile ambayo taratibu mpaka inakufikia.
Inakuja taratibu.
Ikija ya ghafla matokeo ni mengi.
Yeah. Au ikukuta ushaizoea sana. Yaani unaijulia, ni ambapo unaweza ukazima simu ukalala, ukaamka, ukaendelea na mambo mengine. Yaani unaona kawaida tu.
Yani kuna hela fulani hivi pap imeingia unaiona. Kuna kiwalu walu kinakuwaga natural tu. Unajisikia utoke nje unyooshe mikono.
Usingizi hauji.
Auji.
Utalala chumbani, utatoka, utaenda sitting room, yani utaangalia movie uelewi, utashika, yani kila kitu utakuwa unakiwazia.
Auji. Auji. Nakuelewa. Madalali wote utaenda kuangalia. Yaani utaona hata kale kanyumba unakokaa kama kadogo hivi. Hebu nikae kwenye nyumba fulani hivi kubwa itakao hadhi hii hela.
Afu inaletaga pupa, si bora kukaa, wanaulizia kiwanja. Hivi kununua Mbezi kiwanja sasa hivi inakuwaje?
Of course, of course. Gari fulani hivi tayari unakuwa unaliona na nini. Ndio maana wenzetu naangaliaga sana kwenye mitandao wale ambao unakuta mtu amekuwa akitembea akakutana na mtu akamsaidia mwenye maisha magumu. Haishi tu kwenye kumsaidia, anamletea hadi watu wanasaikolojia na wa uchumi watakaweza kumsaidia kubalance ile hela aliyoko nayo. Unaweza ukafanyia hivi. Of course mtu anapewa labda bilioni au milioni kadhaa, si ndio, za Kimarekani. Lakini hapo tu akishapewa anasaidiwa sasa, hii utaiweka vipi, utaiweka vipi. Kwa hiyo ni vizuri hata sisi wenyewe tuwe na watu ambao wanaweza wakatufundisha kujua matumizi ya hela. Tusiende pupa tu tukakurupuka unatumia kwenye chochote na chochote kitu. Viatu haviishi ujue. Lakini sasa wewe hela tu ndio imekuja ghafla, unaenda kununua kiatu cha 700,000, uliwahi kuvaa?
Anti Sadaka na darasa lake alikuwa anafundisha wa teenagers, ndio? Yaani una mtoto wako ameshafikisha kuanzia miaka 10, 12, wanampeleka, wanafundishwa.
Yeah.
Nafikiri kwenye upande wa kifedha pia hiyo tu tunaangalia hivyo hivyo.
Of course.
Unampeleka tu binti au kijana wako amefikisha miaka fulani, asijue tu elimu ya shule. Unampeleka akajua na vitu vingine kwenye maisha kwamba kuna siku atashika hela, anatakiwa afanyeje.
Actually I think inatakiwa ifundishwe madarasani kwa ukubwa elimu ya fedha. Na hii isianze sijui eti kuanzia ile darasa la kwanza kama unavyohesabu umoja na yani, kwa sababu kama kuna kitu, sidhani kama kuna kitu cha muhimu kwenye hii dunia kuliko fedha na mapenzi. Kwa mapenzi hatuna haja ya kuwafundisha, watajua wenyewe, lakini pesa, let's teach the kids about pesa.
Muhimu sana.
Hata mapenzi pia inabidi wafundishwe.
Sawa, lakini tunaweza tukasubiria fulani hivi isipitilize, lakini mtoto mdogo unajua mtoto wako mdogo unaweza ukampa buku akaenda akanunua pipi akafanya nini, mdogo kabisa. Ameenda mashuleni ndo kwanza, labda tuseme kwa darasa la kwanza, so tayari hela ameshaanza kuigusa, kuijua. Kwa hiyo pale kama kuijua, ajue aanze kubalance pale, hii 1000 nilopewa labda pipi moja labda ile big bomb ni shilingi 200. Mimi naingia darasani 5 days, si ndio, kwenye wiki hii 200 kila siku na kwenye hii buku na uwezo wa kupata pipi hii big bomb kila siku.
Yeah.
Ukishamfundisha hivyo akajua kwamba okay, naweza kufanya hivi, atatoka hapo kwenye hiyo movie hapo. Unajua mashuleni kuna kugaiana, kuna nini, ataanza kujifunza uchoyo, roho mbaya kwenye pesa ni muhimu. Atawanyima wenzie, atafanya nini. So vitu vidogo vidogo ukianza kuwafundisha mashuleni, I think itasaidia sana baadaye. Yani hizi pressure pressure ndogo ndogo, sisi mimi najua wengi wetu hapa tushapoteza milioni 5, milioni 10, 20 bila sababu za msingi.
Ya kweli.
Yes, which like why ukikaa vizuri ukifikiria sasa ile hela ilipoteaje? Ujui. Na siku hizi kama inaisha kama upepo.
Yeah. Unaweza kujitahidi kusave lakini maisha, majukumu yanakupelekea utoe saving kidogo.
Of course. Like ila in reality kama ungepanga vizuri hivi, kulikuwa kuna uwezekano kabisa hata usile wiki nzima na ukatoboa, lakini kwa sababu umekazia haifanyi. Kwa
Jambo kujinyima sana sio issue pia. Yaani ufariki umeacha hela?
tujinyime.
Hapana.
Utafariki lini haujui, ndo uzuri wa kufariki, watu hawajui ni lini.
Au ndo maneno ya kujipa moyo haya yanafanya tucheze hela.
Of course, kwa sababu haujui.
Hapana.
Usipofariki mpaka miaka 80 una 100 vipi hapo? Pagumu.
Jana Mo Dewji aliandika kitu kwenye Instagram yake. Ngoja nisome hapa. Aliandika kuhusiana na utajiri wa kweli. Sasa hapo ndo ukae kama mtu.
Alisema utajiri wa kweli. Tumsikilize, anaujua.
Mwenye utajiri.
Mwenye utajiri Alisema utajiri wa kweli ni utulivu wa moyo.
Ndio anaujua.
Linda amani yako.
Wewe hela tayari ameshaipata bana. Wewe atuache kidogo.
Utajiri wa kweli hela bana.
Wewe atuache bana.
Utajiri wa kweli ni utulivu wa moyo.
FA aliwahi kusema waliotuambia kwamba hela sio muhimu, hatupaswi kuwasikiliza.
Okay.
Utulivu, tuje tufanye mahesabu. Ili upate utulivu wa moyo unahitaji nini na nini na nini mpaka ukapata utulivu wa moyo?
Cha kwanza hela.
Cha kwanza afya.
Of course, Ili
Sawa.
Kwangu mimi.
upate uwe na afya nzuri unahitaji nini na nini?
Sawa.
Tutakuja tu kwenye cha muhimu kipi.
Au afya nzuri si hiyo, si inatoka kwa Mwenyezi Mungu hiyo.
Of course inatoka kwa
Si inaanza na Mungu kwanza. Inaanza na Mungu. Lakini pia kwa sababu kuna ambao hawana pesa hata 100. Kula kwao ni kwa shida, lakini wana afya nzuri na afya njema. Na kuna ambao wana pesa
Unakuta atembea na mavidonge ya vitamin.
na wanateseka na afya.
Okay, so afya
Kwa afya ni kama zawadi hivi, yani ni zawadi.
sio kama ni zawadi kweli. Yani sio kitu kirahisi.
Yeah.
Lakini pia kuna aina fulani ya kuiprotect afya.
Okay.
Ndo maana sio kila mtu unaweza ukasema hivyo na nini. Yani kuna aina fulani ya kuiprotect afya. Ili uiprotect hiyo afya ukiwa kwenye mazingira magumu sana ya kisaikolojia, kiakili, hauli vizuri, haufanyi nini, afya inaweza ikawa ni nzuri kwa kipindi fulani, baadaye ikatetereka sana.
Yeah.
So bado ili ule vizuri, ufanye vizuri, maisha yakae vizuri, unahitaji nini?
Hela.
Au ulime.
Hela.
Hela.
Si ndio unahitaji hela?
Hela.
Hata ukiiba ni unaiba kwa sababu ya hela.
Nilikuwa nasema kulima. Wewe ulienda kwenye kuiba.
Kwenye mwanzo.
Maanisha kulima kaka.
Okay.
Yaani vyote utakavyovifanya lakini hela vina.
Hela ya muhimu. So
Kuna muda hata afya inaweza ikawa mgogoro, lakini ikiwepo hela inaweza ikaifanya ikaonekana.
Na kweli kwa afya hela. Bado tutarudi tu pale ili upate amani ya moyo.
Mimi naomba Mungu tu anipe hela.
Hela.
Akishanipa hii afya nilionaona namshukuru, kifuate hela.
Hela muhimu.
Kweli baada ya afya kuwa nzuri, hela ndio inatakiwa ifuate.
Na ni muhimu sana.
Mapenzi nini nini sasa
Mapenzi sio lazima. Kuna watu wanaishi bila mapenzi na
Nipo hapa gangster kabisa.
Kuna watu wanaishi bila mapenzi na maisha yao yako vizuri kabisa.
Of course, of course.
Na kuna watu sasa hivi wanajiona kama wana peace of mind. Yaani utulivu wa moyo baada ya kujitoa kwenye mapenzi. Yaani kwamba wako wenyewe wako single single.
mwenyewe Frida Inauma lakini hujui inaumaje. Ukiwa una hela kichwa kitakuuma, utapata mawazo, utapata nini. Mapenzi yakiwa yanauma, yanauma sehemu ambayo hujui inaumaje.
Of course.
Kwa hiyo usipokuwepo kwenye hayo mapenzi ni bora.
Ni bora. Si niko hapa nimejitaja kabisa.
Sema siku hizi pia tuende mbele turudi nyuma. Tuna mambo ya hela, tunahitaji hela, ila pia tuna matumizi sana na hela.
Tujifunze namna gani ya kutumia hela kwa usahihi. Ni muhimu sana.
Naona kuna baadhi ya matajiri wanasisitiza sana siku hizi, tumia hela zako vizuri. Yaani matajiri au watu wenye hela wenyewe wanakuambia tumia hela zako
vizuri.
Kuna kesho na kesho kutwa.
Ni ngumu sana kukutana na tajiri ghafla ghafla ukamwomba hela akakupa. Sasa una hela kwa nini unipi?
Kati ghafla ghafla tu.
Kwa mfano kama leo Elon angeamua kuilisha Tanzania au Africa in general.
Yeah.
He has all that power. Lakini he will never do it, ndio?
Yeah.
Tupambane
Na bado anaendelea kujaza kibubu chake.
Ile endelee kuweka rekodi zake.
Na anakuja na mawazo tofauti tofauti yani.
Yaani wewe unamwona mtu anawaza mambo ya kwenda angani sijui wapi. Kwa nini hizo hela usitumie kusaidia wengine?
Afrika nini huku? Kila mtu apambanie kombe lake.
Yeah. Basi sawa.
Oh yeah.
Ikumbatie Clouds FM Amplify ndio hii, Millard Ayo ndio huyu, Frida Amani ndio yule, Vido Vidox ndio kama dawa.
Okay.